Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, mbele yangu ni Kefa Chengula, shabiki wa Young Africans. Naenda kupiga naye swali kuhusiana na mambo kadhaa ya kimichezo. Bwana Kefa, tumemwona kocha mpya Romain Folz ameingia kwenye klabu yenu akiingia kama kocha mkuu, lakini akitokea Afrika ya Kusini ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns kama kocha msaidizi. Bwana, kocha huyu mnamuonaje nyinyi wananchi?
Ni kocha mzuri kwa sababu alikofundisha, unajua huwezi kuwa kocha msaidizi wa timu kama Mamelodi kwa bahati mbaya. Huwezi kuwa kocha mkuu wa timu ya Horoya kwa bahati mbaya. Kocha mkuu wa timu ya Uganda kwa bahati mbaya. Umeelewa? Inaonekana ni kocha mzuri, na mimi kwenye hili wasema usimalize maneno, kwa sababu ni kocha mzuri amekuja, tunaamini kwa sababu ametoka kwenye hizo timu, amekuja kwenye timu yetu, na timu yetu ni timu ambayo imesha settle. Kwa hiyo tuna uhakika 100% walipoachia wale makocha wengine, yeye anaenda kuanzia pale walipoanzia wengi. Kwa hiyo mimi naamini ni kocha mzuri, na kwa sababu sisi tuna timu nzuri, tuna uhakika 100% atatufikisha kule tunako tarajia kwenda.
Kumekuwa na mazungumzo mengi sana mara baada ya Romain Folz kutangazwa kuwa kocha mkuu ndani ya klabu ya Young Africans. Wengi wanasema kwamba Romain hata Christmas hatakula kwa sababu rekodi ya Young Africans ya msimu uliopita ni timua timua, yani kocha akifanya kosa kidogo tu ama mechi imekwenda ndivyo sivyo, kocha anafungashiwa vilago na timuliwa. Ndivyo mashabiki wa soka wanavyosema kwamba huyu kocha hata dumu, hata Christmas hali atakuwa kocha wa kwanza kupewa thank you. Bwana, hiyo kauli inazungumziaje?
Kwa nini wanamwazia mabaya? Yaani mimi nafikiri kitu cha kwanza kabisa ilitakiwa mtu tuangalie kwamba je, huko alikotoka, kwa sababu ni kweli alikotoka nafikiri watu wanasema huwa hamalizi miaka miwili, na amekuja kwetu kwa sababu tunaamini Tanzania ni tofauti na hizo nchi alikotoka. Kwa hiyo mimi binafsi nina uhakika 100% huyu ndo kocha atakayedumu kwenye klabu ya Yanga kuliko kocha yoyote ambaye amewahi kuhudumu kwenye klabu ya Yanga. Narudia tena, huyu ndo kocha atakayedumu kwenye klabu ya Yanga kuliko makocha wote ambaye amewahi kupita kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu mimi naamini uongozi wa klabu ya Yanga haujamleta kwa bahati mbaya na hajaja kwenye klabu ya Yanga kwa bahati mbaya.
Bwana
Kwa mimi naamini huyu kocha ataifikisha klabu yetu ya Yanga nusu fainali hata fainali, kwa sababu ni kocha ambaye amefundisha kwenye vilabu vikubwa, ni kocha mwenye weledi. Kwa hiyo mimi naamini muda ndo wakati sahihi.
Bwana Miguel Gamondi alifikisha klabu ya Young Africans kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa, lakini vile vile alichukua ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League, lakini mlishindwa kumvumilia mkamtimua.
Yeah.
Kocha huyu aliyeondoka hivi karibuni, na yeye amewafanyia wema, amewachukulia makombe mengi zaidi bila shaka kwenye rekodi yenu, lakini mmeshindwa kukaa naye, mmemtimua. Bwana, huyu atafika kweli Christmas? Ndio swali ambalo tunajiuliza, huyu atafika kweli Christmas kama makocha wengine waliopita Young Africans wamefanya makubwa lakini wametimuliwa. Je, huyu itakuwaje?
Mimi ninachoamini kwenye kutimuliwa
Hebu tuweke rekodi sawa bwana Kefa Chengula, ili tutakapokuuliza baadaye usigeuke maneno yako. Unasema huyu kocha atadumu, sio?
Yani mimi ninavyokuambia, yani hii ipeleke kama ilivyo na isave. Nataka nikuthibitishie huyu ndo kocha pekee atakayedumu kwenye klabu ya Yanga. Yani huyu ndo kocha pekee atakayedumu kwenye klabu ya Yanga. Kama amesaini miaka miwili, basi ndo kocha ambaye ataongezewa muda wa kuendelea kusalia kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu moja, ni kocha kijana mwenye miaka 35. Alafu cha pili ni kocha ambaye ametoka Ufaransa, kwa sababu kwenye rekodi nafikiri ndio kocha wa kwanza Mfaransa kufundisha kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo na ukiangalia kwa physical appearance, muonekano jinsi alivyo, kwa sababu juzi nimemwona kwenye pale klabuni alivyokuwa anatambulishwa, wanajaribu kumchekesha acheki. Wana najiuliza huyu kocha kwa nini acheki? Umeelewa? Wamesema huyu kocha huwa anacheka pale anapokuwa amechukua kombe la ligi, FA au klabu bingwa, ndio huwa anatabasamu. Kwa hiyo nataka niwaambie wanaotaka kuliona tabasamu la yule kocha wataliona siku ambayo akichukua kombe la klabu bingwa Afrika au akitufikisha nasema nini, nusu fainali klabu bingwa, au akichukua ligi kuu Tanzania bara au FA.
Wengi wanasema kwamba Young Africans hawana uvumilivu kwenye swala zima la kumtimua kocha.
Yaani kocha akifanya mambo kidogo tu akienda sivyo ndivyo, klabu imepoteza, haijapata matokeo, basi kocha anakuwa hana lake. Katika hili wako sahihi wanaozungumza katika kauli kama hiyo?
Wako sahihi. Unajua Chelsea ipo kama nani, Yanga ipo kama Chelsea. Ile Chelsea ya Roman Abramovich. Umeona kocha anavyokuwa ameenda tofauti na matarajio ya wanachama na viongozi, ni lazima ifike hatua atupishe, tulete mtu sahihi ili klabu yetu isonge mbele, kwa sababu sisi hatuhitaji, kwa sababu Yanga ni timu ya makombe. Inavyotokea kocha umekuja, klabu inaenda tofauti na wewe unaenda tofauti, kiukweli hatuwezi kukuvumilia, kama ilivyo kwa Gamondi. Gamondi alianza vizuri, umeelewa, akaja pale katikati kidogo tukaona mambo yameenda sivyo ndivyo, tukamweka pembeni, akaja kocha mwingine akafanya vizuri, akaja kocha mwingine akatupeleka mbali zaidi, na mwisho wa siku akachukua makombe. Kwa hiyo sisi kama Yanga Afrika tupo kama Chelsea.
Mpaka Chelsea.
Tupo kama Chelsea.
Kwa hiyo kocha atadumu huyo.
Akifanya vizuri atadumu, na mimi na imani atadumu. Akienda sivyo ndivyo kama wanachama na uongozi unavyotarajia, kiukweli anaweza kapewa thank you hata kabla ya Christmas.
Bwana, kuna ubishani unaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kwenye vijio vya kahawa kwamba kiungo wa Simba Yusuf Kagoma na kiungo aliyesajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans, klabu yenu, Moussa Balla Conte, nani ni zaidi? Bwana, katika hili wewe unasimama wapi?
Mimi binafsi naweza kusema Yusuf Kagoma are the best than Balla Conte.
Kwamba Yusuf Kagoma yuko juu zaidi ya Moussa Balla Conte kwa mujibu wako?
Ya, naweza kusema Balla Conte, Yusuf Kagoma ni mzuri zaidi kuliko Balla Conte. Kwa evidence moja. Unajua mimi mzee wa takwimu. Unajua watu wengi huwa wananishambulia personal, lakini huwa nanyoka kwa sababu, kwa nini nazungumza hivyo?
Kwa hiyo hapo umeamua kunyoka yani.
Kwamba Yusuf Kagoma ni mzuri kuliko Balla Conte kwa sababu mimi Balla Conte nimemuona kwenye mechi mbili. Umeelewa? Lakini Yusuf Kagoma nimemuona zaidi ya mechi 15, 20, 30, 30 plus. Umeelewa? Ukisema nitoe ushuhuda wa Yusuf Kagoma naweza nikatoa. Lakini ukiniambia nitoe ushuhuda wa Balla Conte siwezi kutoa, kwa sababu ile mechi ya Simba dhidi ya XF Action sikumuona Balla Conte, kwa sababu ile mechi, of course mimi mechi za Simba nyingi huwa sitaki kuziangalia. Kwa hiyo siwezi kutoa ushuhuda wa Balla Conte, otherwise aje nithibitishie pasina shaka kwamba yeye yuko vizuri kuliko Yusuf Kagoma. Lakini kwa sasa naweza nikatoa ushuhuda wa Yusuf Kagoma kwamba ni mzuri kuliko Balla Conte, kwa sababu Yusuf Kagoma nimemuona, Balla Conte sijamuona. Sijamkataa personal moja kwa moja, anithibitishie pasina shaka kwamba yeye ni bora kuliko Yusuf Kagoma. Kwa hiyo akicheza, akinithibitishia, akiipeleka klabu yangu another level, nitakuja kwenye media hizi hizi kusema Balla Conte ni bora kuliko Yusuf Kagoma. Lakini kwa sasa naweza kuthibitisha pasina shaka kwamba Yusuf Kagoma ni mzuri kuliko Balla Conte. Isipokuwa baada ya hapo Balla Conte kama atakuwa ni mzuri kuliko Yusuf Kagoma, basi tusubiri muda. Muda ndo hakimu. Umeelewa? Muda ndo nini? Ndo hakimu. Kwa hiyo mimi na uhakika kama Balla Conte atakuja kuthibitisha kwamba yeye yuko zaidi kwa Yusuf Kagoma, basi tusubiri muda, muda ndo wakati sahihi, na mimi na uhakika 100% waliomchukua Balla Conte kumleta Yanga, yawezekana wamezitafuta zile statistiki, wamejiridhisha, wameona huyu mtu anafaa kuja kucheza kwenye klabu yetu, wao viongozi wetu. Lakini mimi kama Kefa Chengula, Balla Conte sijawahi kumuona popote pale akicheza, hata mechi dhidi ya Simba. Mimi kwa sababu mechi za Simba nyingi huwa siangalii, umeelewa? Kwa hiyo sijawahi kumthibitisha pasina shaka Balla Conte.